Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umewapongeza mashabiki, wanachama na wapenzi wa timu hiyo kwa kuendelea kuweza kuiunga mkono timu yao, lakini pia wameweza kuwapongeza wachezaji kwa kuendelea kuweza kujituma na kuipa timu hiyo matokeo ya ushindi mara baada ya kuweza kutandaza soka safi kama ambavyo wenyewe wanasema pale katika uwanja wa Kambarage walipoifunga mabao 5-0 Mwadui ambaye alikuwa mwenyeji katika mchezo huo. Sasa baada ya hapo kituo kinachofuata ni Dodoma Jiji ambao watawafuata Yanga, na mchezo huo utapigwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta pale jijini Arusha. Na sababu za kuweza kuhamishia michezo iliyosalia au mchezo huo kwenda kuchezewa Arusha utazifahamu. Amezungumza hapa moja kwa moja mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga, na mzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli kuhusiana na sababu za kuweza kuhamisha mchezo kuchezewa katika jiji la Arusha, lakini pia utamsikia katika kila ambacho atakizungumza kuhusiana na kipi ambacho kilikuwa kinaifanya Yanga kushindwa kuweza kufunga mabao mengi katika michezo iliyopita. Karibu sana nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo, anazungumzia hapa Voice Kitaa TV. Lakini awali ya yote ni kukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama ni mgeni au kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini kwambia asante kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu basi nifuate mimi hapa Realboy Eva kwenye Instagram pamoja na Twitter, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva, itakuwa ni mpango mzima. Sasa kituo kinachofuata tuone kama mtu atapokea zaidi ya goli 5 sasa au itakuwaje. Ni mchezo wa Yanga ambao watakuwa wenyeji wa mchezo mbele ya Dodoma Jiji Walimazabibu kutokea pale katikati ya Tanzania, mchezo ambao utapigwa mwishoni mwa juma hili, na Yanga wameuhamishia mchezo huo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. Lakini pia sababu zilizopelekea timu hiyo ilikuwa haifungi mabao mengi katika michezo iliyopita ni ipi hasa? Tunaye mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, amzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli ambaye ameeleza kuhusiana na sababu ambazo zilikuwa zinapelekea timu hiyo kushindwa kuweza kufunga mabao mengi, lakini pia ndani humo ameeleza sababu za mchezo unaofuata kuchezewa katika jiji la Arusha. Je, ni kuendelea kuweza kupata mapato au kuendelea kuwa karibu na timu ya wananchi wenye timu yao wanataka kuwa wawe wanaiona, au mambo yakoje? Hassani Bumbuli.
Hapana, ushindi wa mabao mengi ni kwamba kikosi kilikuwa hakijakaa sawa, wachezaji hawajaelewana kama ambavyo tumekuwa tukizungumza. Sema tu waandishi na wachambuzi wetu ni kama vile hawaelewielewi baadhi ya vitu, lakini kikosi kilikuwa hakijakaa sawa, watu walikuwa hawajaelewana, unaona. Lakini sasa tumeona wanaelewana, kama mwalimu alivyosema kwamba ilikuwa muhimu tupate pointi 3 kuliko kuzikosa, na ushindi wa mabao mengi utaanza kuja tu kadri kikosi kitakavyokuwa kinaimarika, na umeona leo kikosi kimeimarika, kimecheza vizuri. Swala sio Dar es Salaam, swala ni kikosi kuimarika, kwa sababu Dar es Salaam ndio nyumbani kwa Yanga, huwezi kupakimbia. Na tumehamisha mchezo kwenda Arusha, si kwa sababu tumetaka kuhamisha tu kwa sababu zingine zingine, hapana, ni sababu za kikanuni ambazo zinataka mchezo miwili tuhamishe, au zinatupa nafasi, sio zinatupa nafasi ya kuhamisha, na sisi tumetumia nafasi hiyo ili tuwafikie wananchi sehemu ambazo hawaioni ligi. Kwa hiyo sehemu ya kwanza imekuwa ni kuchagua Arusha, lakini pia mchezo wa pili ambao utakuwa wa kikanuni kwenye raundi ya pili tutachagua twende mkoa gani ambako hakuna ligi kuu ili tuwafikie tena wananchi kwa uzuri zaidi. Gari limewaka ndugu yangu, leo tumeshinda, tunakwenda Singida kwa ajili ya mechi yetu ya kirafiki, mechi ya kirafiki dhidi ya Singida United siku ya Jumanne, na baada ya hapo tunakwenda Arusha kwenda kujaza uwanja wa Sheikh Amri Abeid, lakini pia tunakwenda kuchukua pointi 3 zingine ili tuweze kujichimbia zaidi kileleni.
Haya ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga, umemsikia hapo. Hassani Bumbuli ameeleza sababu mbalimbali na vitu vingi ambavyo pia ameweza kuweza kukizungumza. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, au mambo ndivyo yalivyo, na mchezo unaofuata umesikia pia kwenye kile ambacho wameweza kuweza kukizungumza. Kwa hiyo tutarajie pengine tena ushindi mwingine mzito au ushindi wa kishindo ambao Yanga wanaweza kuweza kupata katika mchezo huo, au mambo yatakuwaje. Lakini nikukumbushe tu kwamba Yanga kwa hivi sasa ndio ambao wanaongoza ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwenye michezo ambayo wameshakwisha kuweza kuicheza michezo 15, kwenye michezo 15 ambayo wameicheza mpaka hivi sasa. Labda kwa haraka tu nikutajie au nikusomee kwa jinsi ambavyo msimamo unaonekana baada ya michezo ambayo ilipigwa siku ya jana. Yanga kileleni akiwa na alama 37 michezo 15. Azam anafuatia katika nafasi ya pili. Kumbuka huo ni msimamo baada ya michezo ya siku ya jana. Azam katika nafasi ya pili na alama zao 27, wako nyuma alama 10 mbele ya Yanga, wapo katika nafasi ya pili. Simba katika nafasi ya tatu, michezo yao 12 ambayo wameicheza na wamekusanya alama 26, na ndivyo ambavyo inaonekana. Lakini huku chini ni Ihefu wanaburuza mkia nafasi ya 18, Mwadui katika nafasi ya 17, JKT Tanzania nafasi ya 16, Mbeya City katika nafasi ya 15, lakini Namungo wao wako juu kidogo tu ule mstari wa kushuka daraja, wako katika nafasi ya 14 wakifuatia na Coastal Union. Ndivyo ambavyo msimamo unaonekana baada ya michezo ambayo ilipigwa siku ya jana. Lakini Yanga Cedric Kaze anaendelea kuweza kukaa kileleni au anaendelea kuweza kuiongoza ligi kuu kwa alama 37 ambazo amezivuna, magoli matano ambayo aliweza kuweza kuyapata jana. Yacouba Songne alikuwa ni miongoni mwa mchezaji aliyekuwa kwenye performance nzuri sana, na pengine tu nikukumbushe labda kikosi ambacho alianza nacho alikuwa Metacha Mnata, Kibwana Shomari, Yasini Mustafa, lakini Lamine Moro, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, Faisali Salum Abdalla Feitoto, Deusi Kaseke, Yakub Son pamoja na Michael Sarpong. Na kama umegundua kikosi ambacho kimecheza dhidi ya Mwadui ndio kile kile ambacho kilicheza dhidi ya Ruvu Shooting. Hakukuwa na mabadiliko yoyote, hata wachezaji wa akiba ni wale wale, kwa maana ya Faruku Shikalo, Paul Godfrey Boxer, Saidi Juma maarufu kwa jina la Saidi Makap, lakini Zawadi Mauya, Haruna Niyonzima, Farid Musa pamoja na Ditram Nchimbi. Kwa hiyo hakukuwa na mabadiliko yoyote na kikosi kimefanikiwa, au Yanga niseme kwamba walifanikiwa kuweza kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo huo. Upi mtazamo wako au una mtazamo gani kuhusiana na matokeo ambayo Yanga wameyapata, lakini pia kuelekea katika michezo inayofuata ama michezo mingine ambayo iko mbele yao? Big up sana kwa Kelvin Mgizi, lakini pia big up sana kwa Hamisi Kambi, lakini pia big up sana kwa Baraka Original, lakini pia big up kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, pamoja na Julius Senzia, bila kumsahau Petro Mwalongo na Papli Gwanda aka Papli Gwanda aka Patrick Dominic na wengine wengi zaidi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe na nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.